Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz. Aviator.
Bwana sema miwani ivue.
Naam, tumerejea tena mtazamaji wa PMTV, karibu tumalizie yale ambayo yamesalia kunako anga la kimichezo, lakini kubwa zaidi Mkenge, kila siku nazungumza, kila siku naimba kwamba maisha ni mepesi sana huku nje. Maisha ni rahisi mno, watu wanarusha kindege kupitia spini ya shilingi 500, mtu anaondoka na kitita cha pesa cha mamilioni, lakini mbali na hivyo anaondoka na gari kali namba E Toyota Harrier kupitia PMBet. Sasa ujanja ni nini? Ni kujisajili tu kupitia tovuti ya www.pmbet.co.tz. Nenda katafute bahati yako, ipo huko. Acha kulalamika kwamba jua kali, maisha yapo PMBet bwana. Ama vipi?
Ah, kabisa.
Una mashaka kwenye hilo?
Na tunasema kupanga ni kuchagua. Uzuri wa PMBet ina michezo zaidi ya 5,000.
Ah, kabisa.
Basi mchezo wa kwanza ukakosa, wa pili, wa tatu, wa nne, ndio hadi 5,000.
Chagua unachokiweza. Chagua unachokiweza tu.
Cheza mchezo unaoweza.
Ah, kabisa.
Kuna michezo mimi siwezi kuicheza, lakini iko michezo mimi naiweza na naimudu.
Cheza ligi unazoziweza.
Ndio nayocheza hiyo.
Cheza ligi unazoziweza. Weka mbali na watoto hiyo.
Make vingine na hapo utajiingiza katika kundi gumu.
La klabu bingwa au Champions League.
Novemba 3 hiyo. Novemba 3 hiyo. Makundi yanapangwa. Kwa kama timu yako itafuzu bwana kundi gani? Mnadumbukizwa kuna Mamelodi, kuna Al Ahly, kuna Pyramid.
Ndo panapokuwa pazito.
Nyinyi wenyewe mtasema sisi hapa tunamaliza wako ngapi kwenye kundi hili?
Hapo ndo pazito. Basi sawa, kupitia kocha kupitia Dr. Moses Etutu, daktari huyu wa Young Africans ametuthibitishia kwamba utimamu wa kimwili wa Clement Mzize sasa hivi mambo yako fiti. Kwa hiyo jukumu la kuanza kwenye mechi ya kesho kwa maana ya Jumamosi ni jukumu la kocha Mabedi pale katika benchi lake la ufundi, yeye ndo atasema.
Mabedi.
Lakini kimazoezi, kimwili, mazoezini, so far so good, mchezaji yupo vizuri. Clement Mzize pengine kama atafanikiwa kuanza kwenye huo mchezo, anakwenda kuongeza kitu gani tofauti na hii michezo ambayo amekosekana?
Kwa nafikiri tumezungumza Young Africans kwenye michezo miwili imeonekana haijafunga bao lolote. Na tunamzungumzia mchezaji ambaye msimu uliopita alifunga 13 plus goals kwenye michuano yote akiwa na klabu ya Young Africans. Lakini pia ukiachana tu na yeye kufunga goals, ni mtu ambaye drive yake kwenye timu, yani uwepo, Mzize ana kauwepo fulani hivi ambako kanafanya timu iwe na energy, timu iwe inaenda kupress kwa mpinzani, lakini pia mabeki wahakikishe muda wote wanakuwa alert, kwa sababu yeye ni mtu ambaye muda wote atajaribu kupeleka pressure kwa wapinzani, lakini pia ni mtu ambaye amekuwa ana influence kwa kuwa influence wenzake kujaribu kwenda kupush zaidi.
Uwepo wake.
Young Africans tumeizoea mara nyingi ikiwa inafanya build up kuanzia chini, lakini pia ikiwa inaweka pressure mpinzani anapokuwa na mpira. Of course tumeona akina Boyeli wanacheza, akina Prince Mpumelelo Dube, lakini kuna uwepo ambao yuko nao Mzize ambao wao hawana. Kama atapata nafasi ya kucheza, nafikiri ataenda kuongeza hicho, ataenda kuongeza energy, ataenda kuongeza pressing pale mbele, lakini pia kuhakikisha mabeki hawana utulivu wa timu pinzani, lakini pia ataenda kuongeza goals kwa sababu ni proven scorer. Yani katika misimu miwili ya hivi karibuni umekuwa ukimwomba Mzize magoli anatoa. Kwa nafikiri kama atacheza, kuanza ni jambo jingine, lakini kuna asilimia zaidi ya 70 kwamba tutamuona katika mchezo huo, lakini tutamuona kuanzia dakika ngapi ni jambo la kusubiri na kuona, lakini wanamuhitaji sana Clement Mzize kwa muda huu ambao timu inaonekana haifungi mabao, kwa sababu hata kwenye kucreate anahusika.
Lakini kwa upande wako Abdul Mkenge, kipi ambacho nakitazamia juu ya urejeo wa Clement Mzize?
Urejeo ni kitu kimoja, lakini sasa hofu yangu ni moja Betha. Intensity ya mechi ipo ni kubwa sana.
Sure.
Yes. Mchezaji ametoka katika majeraha. Kuna vitu viwili anaweza akacheza akaisaidia timu kwa maana ya kuivusha. Yes, lakini ikaenda kumtengenezea majeraha zaidi. Ndio maana Nachelea kusema sijui niiwekeje, lakini ni mechi ambayo watu wanahitaji mabao.
Matokeo tu.
Watu wanahitaji mabao.
Mabao kwa maana ya ushindi.
Yes, watu wanahitaji mabao. Wana mechi mbili Yanga wamecheza. Sikumbuki mara mwisho lini iliwahi kutokea kucheza mechi mbili bila kufunga goli.
Goli.
Yanga ambayo ilikwenda kufunga kwenye mechi moja goli 5, 3, 4, imekuwa ngumu sana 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 2. Lakini ameenda 180 hivi hata mwamba umegongeshwa.
Mwamba uligongwa Mbeya kama kumbukumbu zangu ziko sawa.
Sokoine pale. Kwanza akaona Yanga kwa inamhitaji Mzize. Lakini tunaweza tukamharakisha kwenye kurudi akatupa kitu. Kama tulitakiwa tumkose mechi hii moja, tuenda kumkosa mechi nyingine zaidi ya 5.
Mechi Sawa sawa.
Kwa mimi nafikiri Mabedi anajua nini cha kufanya kwa sababu yuko na hawa watu wote katika uwanja wa mazoezi, wana Mzize, wana Dube, kwa sababu Dube na mechi kainyolea pala.
Cha kufanya. Kwamba naitaka. Lakini Rai pamoja na Abduli Mshindo Mkenge, El Clasico Jumapili. Hapo naambiwa vita ya Mbappe, vita ya Lamine Yamal. Na kupitia Hansi Flick anasema kwamba Lamine mtamuona kwenye michuano hii sasa. Yaani kama ulikuwa hujamuona Lamine Yamal, basi huku Jumapili ndio utamuona Lamine Yamal. Msimu uliopita Barcelona alishinda mechi 5 dhidi ya Madrid. Tutarajie tena kuishuhudia hilo likitokea.
Mechi 5 bao 5.
Bao 5 kumradhi.
Yes.
Tutarajie kuliona hilo Raymond?
Well, kama kuna wakati sahihi ambao Madrid anakutana na Barcelona basi ni wakati huu, kwa sababu Barcelona fomu yake inaonekana imeshuka kwa kiasi fulani, lakini pia kumekuwa na majeraha ya hapa na pale, na ndio maana utamuona Hans de Flick amejificha kwenye kivuli kwamba mtamuona Lamine
Wako poda kidogo.
Mtamuona Lamine.
Yamal, kwa sababu kwa asilimia kubwa anategemea brilliance yake iweze kuwapeleka katika hatua inayofuata. Na Lamine Yamal anatajwa, sio kwamba anatajwa kwa sababu anaweka kama tambi zile nywele zinazobembea, lakini anatajwa kutokana na kile ambacho anakijua anachokitoa miguuni kwake.
Ndalo huyo. Sema tu ndalo.
Ndaro bei ya jioni. Ehe.
Anatajwa kutokana na kitu ambacho yuko nacho miguuni kwake. Lamine Yamal mchezaji mdogo zaidi kuwahi kucheza mechi ya UEFA, Alicheza dhidi ya Porto akiwa na miaka 16 na siku 87.
16.
Lakini Lamine Yamal huyo huyo ndo mchezaji ambaye mdogo zaidi kufunga katika mechi ya UEFA. Alifunga pia akiwa na miaka 16 na siku 362. Lakini Lamine Yamal huyo huyo pale ambapo umri ukiwa ni mdogo, La Liga wakamruhusu kucheza mechi kwamba okay, anatakiwa acheze.
Wakamruhusu.
Huyu kuna kipindi alikuwa anakatazwa hadi kucheza mechi za usiku kwa sababu kesho yake
Ana mitihani.
Ana mtihani ya shule.
ana mitihani ama anatakiwa amkie shule, lakini ilifanywa exception ili aweze kucheza. Kwa nini? Sio kwa sababu ya muonekano wake, ni kwa sababu ya kile kitu ambacho anakitoa. Lakini pia ni big match player, mechi kubwa nyingi amefanya maajabu, na ndio maana Hansi anaamini kwamba kama Barcelona itaweza kutoboa kwenye huo mchezo, basi itamhitaji Lamine Yamal awe kwenye ubora wake, ambapo msimu huu kuna in and outs, kuna siku anakuwa vizuri, kuna siku hayuko vizuri, lakini kama wana hata asilimia 5 mpaka 10 ya kushinda mchezo huo, basi wanahitaji Lamine Yamal awe kwenye ubora mkubwa.
Abdul Mkenge, Lamine Yamal amekuwa ni mchezaji ambaye anatajwa kuwa na tabia mbaya zaidi nje ya uwanja. Pengine hiyo ni inaweza kuchangia kushuka kwa ubora wake.
Wimbi la nyuma hilo. Wimbi la nyuma lizamishi chombo.
Kwa tuishie hapo tu.
Ngoja nikwambie kitu. Watu kwanza wanapaswa kujua age ya bwa mdogo. Ana miaka 18.
Bado damu inachemka.
Hiyo. Tunamtazama Lamine Yamal tukiwa na picha za kina Cristiano Ronaldo, tukiwa na picha za kina Messi.
Tunamkosea.
Ni kumkosea kweli. Huyu ni bwana mdogo. Na ndio maana hata marafiki zake yeye ukiachana na kina Rafinha ambapo wanao katika klabu, namba kubwa marafiki zake ni watu ambao kutoka katika timu B, kwa sababu ni watu ambao amehang out nao muda mrefu sana.
Muda mrefu sana.
Mimi nafikiri uwepo wake kwenye mchezo wa Jumapili unaenda kuongeza kitu kikubwa sana, kwa sababu vitu ambavyo Mbappe anavionyesha dhidi ya wachezaji wengine, Lamine Yamal anavionyesha dhidi ya Mbappe. Rejea katika mchezo ambao Barcelona kamfunga Madrid goli 5. Lamine Yamal alikuwepo uwanjani na kafanya unyama Mbappe akiwepo. Lakini hapo hapo kumbuka nusu fainali ya Euro, Lamine Yamal anapiga bonge ya bao ni kevu ile. Ni kevu. Kwa hiyo hata mechi ya wana mechi ya nini ile?
Kama Community Shield kwao inaitwaje?
Ngao ya jamii.
Ah, sawa, lakini kwao na jina lao, kuna jina wanatumia.
Ah, okay.
Yes. Pia amefanya vizuri. Na mimi naona kama atakuwepo kwa sababu katikati ya wiki wamecheza mechi ya Champions League dhidi ya Olympiacos. Zile ilikuwa ni salamu, Olympiacos kachukua chuma 6 pale. Kwa hiyo hizo ni salamu kuelekea katika mechi hiyo ya Jumapili.
Ya Jumapili.
Lakini kingine Lei ameelezea vizuri kweli wana struggle kwa sababu hata mechi ya mwisho ya ligi wanashinda. Mechi ilikuwa ni sare ya 1-1.
Hivi na ile alikula umeme Hans de Flick.
Yes, alikula umeme.
Kwa hiyo atakuwepo kwenye benchi.
Hatakuwepo kwenye benchi. Wamekuja kupata goli wale ya Araujo dakika za 94, tena 94 plus. Kwa sababu zimeongezwa dakika 5.
94 plus. Okay.
Yaani ilikuwa ikikosa shambulio lile ngoma inaisha.
Ngoma inalala hiyo.
Kwa hiyo na wenyewe pia wana struggle.
Sawa, lakini kupitia maestro Arda Güler anasema kwamba ameelezea furaha yake kuaminiwa na kocha Alonso. Sasa Arda Güler anasema anajisikia vizuri sana na anajiona mchezaji muhimu kutokana na Alonso alivyoniamini, na nashukuru sana nafasi yoyote ile akiniambia niko tayari kuitumikia. Mechi ya mwisho ya Arda Güler anaingia anatoa pasi kwa Mbappe. Ni mapema sana kusema ni star mpya Madrid.
Mimi Lei.
Raymond.
Watu wengi wanamfahamu vipi?
Arda Güler bwana, mchezaji wa kawaida tu bwana. Yaani ni mapema sana kusema chochote.
Ni star team.
Nisikilize, eneo lake kwa mpinzani unajua kuna Pedro na Gavi ujue. Sio umeelewa?
Mkenge. Unajua watu wengi wanaamini kwamba Mesut Ozil ni Mjerumani pase, lakini ana asili ya Uturuki.
Mturuki. Kwa ndo amepiga hiyo linki.
Na kwenye asili ya Uturuki, no, ukiachana na yeye kupiga linki, Fenerbahce Mesut Ozil kahudumu, lakini pia ndo timu ambayo Arda Güler anatoka.
Ndo linki hizo.
Ukiachana na linki, yeye anafananishwa na Mesut Ozil, na sio kwamba anafananishwa kwa vile anafanana na sura, ufanisi uwanjani, na tunajua uwezo ambao Mesut Ozil alikuwa nao kwenye kutengeneza nafasi.
Ufanisi. Hatari, hatari. Hatari.
Na hapo Beth hapo umetoka kugusia kwamba mechi iliyopita aliingia akatengeneza bao.
Mesut Mustafa.
Akatengeneza.
Yaani Arda Güler yeye ubongo wake ndio kitu ambacho kinamfanya aendelee kuwepo ndani ya Madrid, na ubongo wake ndio ulifanya katika miaka 17 kama sio 16 vilabu vingi vikubwa viweze kumhitaji. Barcelona wenyewe washapeleka ofa ya kumhitaji, Arsenal washapeleka ofa ya kumhitaji akiwa bado na timu ya Fenerbahce, lakini akaopt kwenda Madrid. Alifika pale akakuta wahenga wakunga wakina Modric, wakina Toni Kroos, ikabidi asubiri awe yeye kama nyama ya nyongeza.
Casemiro.
Lakini baadaye baada yao kuondoka anakuwa main man, na anakuwa main man akipewa nafasi anaonesha. Kwa nafikiri ni mchezaji ambaye kwa sasa hivi anazidi kuonesha ubora wake na yupo kwenye fomu ambayo Madrid wanamhitaji kwa sababu wanahitaji chances, na kuna link fulani hivi sasa hivi inaanza kuonekana yeye na Kylian Mbappe. Kama wataamka vizuri pia watakuwa na mchezo mzuri, na sio mchezaji wa kawaida kama anavyosema, na ubongo mkubwa.
Na Mkenge, labda nikuulize, kipi cha special zaidi alichonacho Arda Güler mpaka kuaminiwa na mwalimu?
Mi nafikiri ukitoa yani ambacho anachokikosa, mi nafikiri hana ile sifa kuwa Galactico,
Ana sifa?
ya kuwa Galactico.
Kwani Madrid sasa hivi wanasajili Galactic?
No, no, no. Galactico zipo.
Madrid
Vini Galactico.
yani wamemsajili akiwa Galactic.
Of course hawajamsajili akiwa Galactico.
Ndo kama Arda Güler.
Sawa.
Arda Güler, Güler, oh, goes Rodrigo, Rodrigo.
Na kingine mimi ngoja nakwambia.
Hala Madrid.
Kilichomshinda Odegaard Madrid huenda hata bwa mdogo huyu akaenda kupitia Odegaard ambaye ni nahodha wa Arsenal, miongoni mwa talent ambazo ni za hatari kabisa. Lakini ukubwa wa timu plus eneo analocheza na watu wanaoshindana nao akaenda kupotea.
Sasa hivi Arda Güler watu gani ambao ni hatari kuliko yeye anashindana nao?
Form tu labda kina Bellingham labda wanababaisha kwa maana performance na nini, lakini kama Madrid Bellingham anapatikana, Vinicius anapatikana, Lotini anapatikana, watu wote mstari mbele wanapatikana. Unajua hakuna kitu kigumu lei. Tena hiyo alizungumza Mourinho. Anasema mimi
Dakika zimetutupa mkono Mkenge, una story ndefu.
Swali fupi tu ajibu haraka haraka.
ndo nataka nikujibu.
Ngoja Bellingham, ngoja.
Watu hawawezi kumsajili, subiri, watu hawawezi kumsajili mzaji kama Jude Bellingham.
Swali lako unalipeleka mbele sana.
A lot of money. Alafu anakuja hapa eti Jude Bellingham anaweka bench. Kuna huyu dogo anapiga piga Arda Güler. We Alonso wewe. Kwa hiyo sisi tumetoa hela hii kumsajili huyu tumekosea.
Kaka kule sio bongo.
Sawa, kwa kifupi tuambie Barcelona na Madrid.
Bongo kwenu ndo mnafanya hivyo.
Nani unampa?
Ngoma Sange.
Ngoma Sange.
Ngoma Sange.
Ray.
Arda Güler na Jude Bellingham wote wakiwa fiti, ubongo wa nani unaondoka?